Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.
Naam. Hapa Al-Hafidh An-Nawawi anasema babun fil amri bil muhafadhati ala sunna wa adabiha. Wakati wa adhana ushafika? Naam. Bado. Tayib. Hapa Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah ta'ala anasema babun fil amri bil muhafadhati ala sunnati wa adabiha, mlango uliokuja kubainisha amri na uwajibu wa kudumu katika kushikamana na sunna, kudumu katika kushikamana na sunna na adabu za sunna. Zile sunna ni kila aliyokuja nacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kauli na vitendo, katika kauli na vitendo, maudhifa ila nabii sallallahu alaihi wasallam min qawlin au fi'lin, yale ambayo amekuja nayo Mtume sallam au yamenasibishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kauli au katika vitendo, na vile vile au at-taqrir, na vile vile at-taqrir. Na katika yale ambayo yameegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna yani as-sunnatu allati udifat ila nabii sallallahu alaihi wasallam, zile sunna ambazo zimeegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vitendo na matendo, na vile vile masala ya khalqi wa khuluqi, as-sifatu al-khalqi au al-khuluqi, ile sifa ya namna alivyokuwa ameumbwa Mtume sallallahu alaihi wasallam inayotaja umbo la Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile na zile tabia zake. Kwa hiyo hapa Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah ta'ala atataja ule uwajibu wa kudumu katika kushikamana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kushikamana na adabu za sunna. Qala ta'ala wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Anasema Allah tabaraka wa taala, yale aliyokupeni Mtume sallallahu alaihi wasallam yachukueni, na yale aliyokatazeni yaacheni. Kwa maana hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatulazimisha kwamba tuchukue kila anachotupatia Mtume, lazima tukichukue alayhi salatu wasalam, na kila anachotukataza tukiache. Na yale anayotupatia Mtume na yale anayosema Mtume kutuambia, kutuamrisha na kutukataza, yale yanatokana na wahi. Na ndio maana hapa akafuatisha Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah akasema qala ta'ala wa qala ta'ala wa ma yantiqu 'anil hawa, na wala Mtume hazungumzi kwa matamanio, in huwa illa wahyu yuha, hayakuwa yale anayoyatamka alayhi salatu wassalam isipokuwa ni wahi anaofunuliwa alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo yale maamrisho ya Mtume na makatazo yake ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, sema ikiwa nyinyi mnampenda Allah nifuateni mimi. Nini faida yake? Yuhibbukum Allah, atakupendeni Allah subhanahu wa ta'ala, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Hii ni ayatul imtihani, ni aya ya mtihani hii. Wale Mayahudi waliposema kwamba wao wanapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akawapa huu mtihani, akaambia ikiwa nyinyi mnampenda Allah mfuateni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ukidai kwamba unampenda Mtume, unampenda Allah, basi mfuate Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Huwezi kudai mahaba isipokuwa mpaka uwe ni mwenye kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam. Wa qala ta'ala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, imekuwa kwenu nyinyi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa ni kigezo chema. Nyinyi hamtaki kumwiga yoyote, hamtaki kumwiga yoyote isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeye ndio kigezo chema liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa yule ambaye anataraji kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho. Kwa hiyo yoyote yule ambaye anataraji kukutana na Allah, ana matarajio mbalimbali kwa Allah, Basi ashikamane na kumfuata Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Wa qala ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akawa ametuambia kwamba huwezi kuwa na iman mpaka uwe ni mwenye kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imani yako haitakuwa sahihi, huwezi kuwa Muislamu, Uislamu uliokamilika mpaka uwe umemfuata Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Allah anasema fala wa rabbik, na hapa kwa Mola wako, na hapa kwa jina la Mola wako ewe Muhammad alayhi salatu wasalam, la yu'minun, na hapa kwamba watu hawatoamini, hawatakuwa na imani iliyokuwa sahihi, hata yuhakimuka fi ma shajara bainahum, mpaka wakufanye wewe Muhammad kuwa ni hakimu kwa yale ambao wamekinzana, ambao wamegombana. Watu wakigombana warudi kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, warudi kwake wakati wa uhai wake, na warudi kwenye sunna zake na hadithi zake zilizokuwa sahihi anapokuwa mtume ashafariki. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na iman mpaka tuwe ni wenye kurudi katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tutakapokuwa tumerudi tukahukumiana katika hizo sunna, pia la yajidu fi thumma la yajidu fi anfusihim haraja, kisha wasikute katika nafsi zao tatizo au uzito kufuata hukumu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimma qadaita, kwa yale ambayo umehukumu wewe Muhammad alayhi salatu wasalam, wa yusallimu taslima, na wasallimu amri ya Mtume kwa kujisalimisha. Wote wasallimu amri ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa qala ta'ala fa in tanaza'tum fi shay'in, ikiwa mmegombana na mmekizana katika kitu, farudduhu ila Allahi war rasul, irejesheni, kirejesheni kwa Allah na Mtume. Mtakapokuwa mmegongana, huyu anasema halali, huyu anasema haramu, huyu anasema wajibu, huyu anasema ni mubah, hamna pa kwenda isipokuwa kwa nini? Rudini kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Farudduhu ila Allahi wa rasulihi, rudisheni kwa Allah katika Qur'an na rudisheni kwa Mtume katika sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Qala alulama, wamesema alulama maanahu, maana ya maanahu ila alkitabu wa sunna, yani maana yake turudi katika kitabu na sunna. Tukizozana turudi kwenye kitabu na sunna. Kitabu na sunna viwe ndio hakimu. Vikishatuhukumu sote tuwe na mioyo iliyosalimika kufuata yale ambayo yamekuja katika kitabu na sunna. Bali ukimtii Allah ukawa hujamtii Mtume, ukimtii Allah ukawa hujamtii Mtume, toa yako sio sahihi. Ukimtii Allah tabaraka wa taala ukawa hujamtii Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, toa yako sio sahihi kwa Allah. Ili toa yako iwe ni sahihi, lazima umtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa man yuti' ar-rasula faqad ata'a Allah, mwenye kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtii Allah. Wa qala ta'ala wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, hakika wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam unawaongoza watu katika njia iliyonyooka. Kwa hiyo ukimtii Mtume atakuongoza katika njia iliyonyooka. Utakapokuwa umemwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam utakuwa ni mwenye kupotea. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala amesema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, watahadhari wale ambao wanakhalifu amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini madhara yatakayowapata? Antusibahum fitna, isije kawapata fitna kwa sababu ya kumkhalifu Mtume alayhi salatu wasalam na kwenda kinyume naye, au yusibahum adhabun alim, au ikawapata adhabu iliyokuwa kali. Waqala ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala akiwa anawaambia wanawake wa Mtume na wanawake wote. Allah akiwa anawaambia wanawake wa Mtume awalan, kwanza kabisa, na kuambia wanawake wote wa waumini, wadhkurna ma yutla fi buyutikum, kumbukeni, kumbukeni, wadhkurna ma yutla fi buyutikum, kumbukeni na fanyeni murajaa na tajeni yale ambayo yanasomwa kwenye nyumba zenu, ni wake wa Mtume na wake wa waumini, min ayati llahi wal hikma, katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhikma kama alivyosema Imamu Shafi rahimahullahu ta'ala katika risala, alhikmatu hiya sunna, hikma maana yake ni sunna. Tumeelewana ya ikhwata? Wal ayatu fi hadha albabi kathira, aya katika mlango huu ni nyingi mno ambazo zinahusiana na wajibu wa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufuata sunna zake na kupita katika adabu za sunna. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, toka Abi Hurairah radhiyallahu anhu toka Mtume sallallahu amesema, da'uni ma taraktukum, kwamba niacheni msiniulize. Da'uni yani la tasaluni, la tasaluni watrukuni. Da'uni ay la tasaluni watrukuni, niacheni msiniulize ulize mara kwa mara, niacheni msiniulize, msikithirishe sana kuuliza maswali, msikithirishe sana kuuliza nini mashaikhe, msikithirishe sana kuuliza maswali, maswali ambayo likija jawabu litakuwa zito kwenu, ikija hukumu itakuwa ni nzito kwenu. Kwa hiyo niacheni msiniulize maswali mengi, bakini na yale ambayo nimekuachieni. Dauni ma taraktukum, niacheni msiniulize sana maswali ambayo yatakusababisheni majibu ambayo mtaweza kuingia katika mashaka na taabu. Bakieni katika yale ambayo nimekuachieni. Fa innama halaka man kana qablakum, hakika wameangamia wale waliokuwa kabla yenu. Bikathrati sualihim, kwa sababu ya wingi wa maswali yao. Wale watu ambao waliopita, wale atba'u rusul, wale wafuasi wa mitume walikuwa wanauliza sana, walikuwa na maswali ya mambo ambayo ni mazito. La shakka, naam, kwamba imekuja katika Qur'an, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Lakini hayo ni maswali ambayo yanakamilisha faida, kwamba kimeelezewa jambo au masala katika dini, ukawa na mushkili ukauliza kwamba jamani, mimi nina mushkili. Mushkili wako ni nini? Mushkili wangu ni kadha na kadha na kadha. Ni swali ambalo linatimiza nini? Faida, sio maana yake mashaka wangu. Lakini kuuliza ile maswali ambayo yataleta mashaka, hiyo ndio swali ambayo halifai, ambalo Mtume amelikataza. Na maswali ambayo yana shida ni kama hivi ambayo inakuja kwa hawa watu ambao waliotangulia, wale atba'u rusul, wale wafuasi wa mitume waliopita, kama wale Banu Israila kwa Musa walikuwa wanauliza maswali mazito magumu ambayo jawabu lake likija litakuwa ni gumu. Kathratu sualihim, walikuwa na maswali mengi. Wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim, wakishauliza swali wakajibiwa, wanakuwa na ikhtilaf wa anbiya. Nini maana al-ikhtilafu ala al-anbiya au ala al-insan? Al-ikhtilafu ala al-insan ma'ashara al-ikhwa huwa mukhalafatuhu. Al-ikhtilafu ala al-insan huwa madha? Huwa mukhalafatuhu. Kutofautiana kwa mtu ni kule kwenda naye kinyume. Kwa hiyo wale walipokuwa wakiuliza yale maswali wakipewa jawabu wanaenda kinyume na yale majawabu yalipokuja. Kama kisa cha Bani Israila, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, kile kisa ya ikhwata Nabiyullah Musa alayhi salatu wassalam, baada ya kutokea mtu ameuawa, ikawa makabila mawili yanatuhumiana, kabila hili ndio ambao wamemuua na kabila lile, na wale wanasema kabila lile ndio waliomuua. Yatahimu ba'dhum ba'dha, wote wanatuhumiana, wale wanawatuhumu kabila lile na wale wengine wanatuhumu wenzao, wote wanatuhumiana, nyie ndio mliomuua na nyie ndio mliomuua. Wakawa hawajapata namna ya kufanya, hawajapata tufanyeje, ikabidi twende kwa Musa. Wakaenda kwa Musa nabiyullah wa kalimullah, wakaenda kwa Musa. Musa alayhi salatu wassalam, walipofika kwake akawaambia, ithbahu baqara inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, hakika Allah anakuamrisheni kwamba mchinje ng'ombe. Wangekuwa masahaba wa Mtume wangefanyaje? Wangeenda wakamkamata ng'ombe mmoja wakafanyaje? Wakamchinja bila kujali. Mchinjeni ng'ombe kisha mchukue sehemu katika viungo vyake, mpigeni yule maiti, atawaambia kwamba nani kamuua. Wao wakaanza kwamba kumwambia Musa, tatakhidhuna huzwa, qalu atatakhidhuna huzwa, wanamwambia Musa, hivi wewe unatucheza shere, unatucheka katika jambo letu hili, unatucheza shere, unatufanyia mzaha. Musa akamwambia hapana. Akamwambia mimi siwachezee mzaha. Akamwambiaje shekhi wangu?
Akamwambiaje? A'udhu billahi an akuna minal jahilin. Kwa sababu haya mambo ya mzaha mzaha katika mambo kama haya ni mambo ya kijinga. Yaani nyinyi mnaniuliza mimi nawaambia kwamba Allahu yaamurukum an tadhbahu baqara, nyinyi mnasema kwamba wewe unacheza shere, ni mzaha. Sio sehemu ya mzaha hii, haya ni mambo ya dini. Haya ni mambo ambayo wanafanya watu wajinga na wapumbavu. Sasa angalia mambo ambayo yalivyokuwa. Na mambo yakaenda, wakaona hamna namna. Wakasema huyo ng'ombe aweje? Wangekuwa ni masahaba wa Mtume wangeenda wakachinja nini? Wangekuwa ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wangeenda wakachinja ng'ombe, mambo yakaisha. Wao wanaanza kuuliza huyo ng'ombe awe namnaje? Naona akawaambia awe hivi na huyo awe vipi? Wanazidi kufanyaje? Wanazidi kujitia uzito. Hayo ndiyo maana ya maswali ambayo yana nini? Ambayo yana nini? Yanakuwa na uzito ndani yake, ambayo ameyakataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama walivyokuwa wanafanya Banu Israila wakimsumbua Musa alayhi salatu wasallam. Wanauliza swali, anawajibu vizuri tu, wao wanaanza kumsumbua. Na hapo mashehe wangu ndipo utakapoona tofauti kati ya wafuasi wa mitume waliopita na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna tofauti kubwa kati ya masahaba wa mitume na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wa mtume kama alivyosema Ibn Mas'ud kwamba Allah aliwachagua, ikhtarahum li suhbati nabiyyi, kwamba Allah ni watu waliowachagua kwa lengo la kuishi na mtume, wasuhubiane naye. Almar'u ala dini khalili, mtu anakuwa katika dini ya nani? Ya rafiki yake. Ule ukamilifu wa mtume alipokuwa bora, ilikuwa haiwezekani masahaba wasiwe bora. Lazima ule ubora wa mtume, lazima na masahaba watakuwa ni bora kuliko hata wale masahaba wa mitume mingine. Naona hapo mtume akiwaambia jambo wanaenda wanafanya, mtume akiwaambia jambo wanafanya, mtume akiwaambia jambo wanafanya moja kwa moja. Angalia wale Banu Israila kwenye swala la katika surati al-Maida, Sheikh wangu, Banu Israila kwenye swala la katika surati al-Maida, Musa alipowaambia kwamba udkhulul ardha al-muqaddasata, waliingia, tuingie katika ardhi muqaddas. Allah amesema tuingie katika ardhi tukufu, wakakataa, wakasema kuna nani? Kuna majabali huko, kuna vidume huko. Qalu inna fiha qauman jabbarin, kuna watu ambao ni majabari watakuja kutuua. Twende tukawapige tukafanya jihadi. Idhhabu anta wa rabbuka faqatila, nenda wewe Musa na Mola wako mkapigane. Inna hauna qa'idun, sisi mtatukuta hapa tumekaa. Tofauti na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wa Mtume wameenda Badr, wamefika pale masahaba ni 300 na makafiri ni 1000, yani kati ya 900 mpaka 1000. Mtume anaanza kuambia masahaba kwamba jamani, tunaenda kupigana, kwamba wama ila dhalika, na silaha zao ni chache, ni silaha chache mno. Masahaba, ya Rasulullah, pale utakapotia mguu na sisi tunafanyaje? Tunatia mguu popote utakapokwenda, hata kama yani mapanga, zile sauti za mapanga zinasikika, au zile nani ule zile nini zile yale mapanga yale yanakuwa yanasikika sauti zake, na ile ule mwanga wake, ule mwanga wa panga inapokuwa inaruka katika mchana, katika jua la mchana, sisi tunaenda. Maadamu wewe mtume umetuambia tuende na wewe tuko pamoja, sisi twaenda. La naqulu laka kama qala banu Israila Musa. Masahaba wanamwambia mtume, ya Rasulullah, kuwa na amani, ya Rasulullah, kuwa na amani. Allahu akbar, kuwa na amani. Sisi hatukwambii kama Banu Israili walivyomwambia Musa. Sisi tunakwambia kwamba tunaenda na wewe, tunaenda kupigana na hao Mayahudi. Hatusemi kama Banu Israili kwamba wewe Musa nenda na Mola wako kapigane, mtatukuta hapa. Jambo ambalo halipo hilo. Sasa lau kama mashekhe wangu tutakaa tuanze kusoma fadhailu sahaba, fadhila za masahaba, na nyinyi mnajua mashekhe wangu, mnajua, mnasoma kwenye vitabu, mnasoma kwenye kadha na kadha. Tusome, tuanze kusema kwamba tutaje kila siku fadhila za masahaba, tutaishi umri wetu wote hadi ya kuwa tunataja fadhila za nani? Za masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba wao ni bora, ni kizazi ambacho kilikuja hakikuwepo kabla yake na hakitakuja kuwepo baada yake. Ni kizazi, masahaba ni kizazi ambacho ubora wake hakukuwa na watu bora katika wafuasi wa mitume na hakuna watu bora baada yake. Wale wafuasi wa mitume wote waliokuja Hakuna mbora kama masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wao walikuwa ni bora, ni afdalun nas, walikuwa ni bora katika watu baada al-anbiya wa rusul, baada ya manabii na mitume. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa idha nahaitukum an shay'in fajtanibuhu, ndakapokuwa nimekukatazeni jambo lolote basi achaneni nalo. Wa idha amartukum bi shay'in fa'atu minhu famastata'tum, nikukatazeni jambo liacheni, na nitakapokuamrisheni jambo lifanyeni kwa uwezo wenu. Kwa hiyo yale mambo ambayo tumekatazwa tuyaache, na yale ambayo tumeamrishwa tufanyeje ya ikhwata? Hayo tuyafanye kwa vile tunavyoweza, kwa vile ambavyo tunaweza. Yaani kwa mfano mathalan, ukawa kuna jambo umeamrishwa, unaweza kufanya baadhi yake, fanya hiyo baadhi yake. Ama kwenye makatazo hakuna kufanya baadhi yake. Kwenye makatazo umekatazwa kunyoa ndevu. Hivi kuna mtu ambaye anasema, anaweza kusema hivi, mimi bwana ndevu zimekatazwa kuzinyoa, lakini mimi nimeshindwa. Wewe umeshindwaje kunyoa ndevu? Umeshindwaje kuweka ndevu? Tukiambiwa kwamba tunyoe ndevu, kuna watu wangeshindwa. Kwa nini? Yaani tungeambiwa, Mtume angesema nyoeni ndevu zenu, kuna watu wangeshindwa kunyoa nini? Kunyoa ndevu. Kwa nini? Wangekosa hela ya kununua kiwembe. Si ndio maana yake? Hela ya kununua kiwembe kikosekana. Lakini ukiambiwa achia ndevu, wewe unazigusa za nini? Unazigusa za nini? Si ndio maana yake? Si ndio maana yake mashaikh? Hadithi. Lakini ukiambiwa kwamba oa, unaweza ukashindwa kuoa kwa sababu huna mahali. Katika zama za watumwa, basi kama huna uwezo wa kuoa muungwana, mtu ambaye sio mtumwa, oa mtumwa kwa sababu mahali yake ni machache. Maadamu umeogopea katika nafsi yako zinaa, umeshindwa, hata mtumwa huwezi, funga. Ya maashara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, faman lam yastati' fa alayhi bimadha? Alayhi bisawm. Sio maana yake hiyo? Kwa hiyo hapo umeshindwa kuoa, wewe unafunga. Kwa hiyo wewe sasa hiyo amri ya kuoa umefanyaje? Umeitekeleza kwa kiwango chako, kwa ule uwezo wako ulioweza. Tumeelewana mashaka wangu? Mafuhumu? Toa sadaka. Toa sadaka. Kwa toa sadaka huwezi kutoa pesa nyingi, lakini hata 50 mara moja moja unaipata 50, 100 unatoa sadaka. Kwa hiyo faatu minhu mastata'tum, yani ambayo nimekuamrisheni yafanyeni kwa uwezo wenu. Wanajenga msikiti, tumeamrisha tujenge msikiti. Yule ambaye ana uwezo mkubwa ataweka kiwango kikubwa, na yule ambaye ana uwezo mdogo ataweka kiwango kidogo kutokana na nini? Na uwezo wako. Idha amartukum bi shay'in fa'atu madha? Fa'atu minhu mastata'tu. Kila mmoja atafanya kutokana na nini? Na uwezo wake. Hadithi ni muttafaqun alayh.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.